Naam, katika tafakuri ya leo kuna hivi vitu vinne: fikra, muda, mali na nafsi. Vitu hivi vinne, sehemu yoyote mtu ambapo ataviwekeza, kukipatikana upungufu sehemu hiyo, basi kutapatikana pia mambo manne. Sehemu yoyote, sehemu ya kwanza, mtu atakapowekeza fikra zake, kukipatikana upungufu katika jambo hilo, basi itapatikana hisia.
Moja inayo.
Alafu jambo la pili, muda. Sehemu yoyote mtu atakapotosa muda wake, alafu kukapatikana upungufu, basi inapatikana uchungu. Na sehemu yoyote mtu atakatosa mali yake, alafu kukapatikana upungufu katika jambo hilo, basi inapatikana huzuni. Na sehemu yoyote mtu atakapotosa nafsi yake, kukipatikana upungufu, anaweza hata kujisacrifice, anaweza hata akatoa maisha yake.
Hizi nini? Angalia.
Chukulia mfano mtu leo kwa ajili ya mwanamke au kwa ajili ya mwanaume, mtu amejitosa katika mapenzi, amejitosa katika kupenda, fikra zake, muda wake, mali yake, nafsi yake, yote ameitosa.
Hizi hapa hizi. Hizi nini?
Alafu mtu anakuja tu just by easy words, mtu anasema tu kwamba hapana, mimi na wewe basi.
Mimi nakuuliza.
Ndio unakuta mtu anajiua, unakuta mtu anachanganyikiwa.
Hizi hapa angalia.
Mtu ametosa mali zake, ameweka katika biashara, alafu siku moja tu inakuja godown linaungua. Automatically mtu anapata huzuni, moja kwa moja inamjia huzuni kwa sababu mali yake ameitosa, muda wake mkubwa.
Hizi hapa hizi.
Mtoto umemsomesha, umetumia mali zako, umetumia muda wako mwingi, miaka nenda miaka kurudi, kumlea mpaka kumlea, alafu anakuja baadaye mtoto anaingia katika masuala ya kishoga au masuala yani ni aibu, inasikitisha sana.
Ananiumiza.
Kwa hiyo lazima ikujie hisia, kwa sababu fikra zako, muda wako, uchungu unapatikana kwa sababu umetoa wewe hivi vitu vyako. Kwa hiyo ndugu zangu, na kinyume chake pia ni faida kubwa sana.
Nzuri sana napiga hii.
Sehemu yoyote mtu akatosa fikra zake, akatosa muda wake, akatoa mali yake, akatosa nafsi yake, kukipatikana kuongezeka katika hilo jambo ambalo amejitosa, basi ni faida.
Ah, wallahi kule wachezi sasa kule hawachezi. Ya nani yako?
Leo angalia watu wanatoa fikra zao, wanatoa muda wao, wanatoa mali zao, wanatoa nafsi zao kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutafuta maisha yenye mwanzo yasiyokuwa na mwisho, kwa ajili ya kutengeneza malezi ya nafsi zao.
Wewe 1100 mimi nakupiga 1600. Unapata hizi hapa. Hii. Wewe toka toka toka. Mimi naingia. Wallahi kwa tunashukuru, wallahi mnapata zawadi nyingi.
Kila mtu anayakini kwamba hata matajiri wenyewe wanajua kwamba ipo siku tutakufa.
Unajua? Weza.
Hata wale ambao wanaamini sijui hakuna maisha baada ya kufa, wanajua ipo siku tutakufa. Kwa hiyo angalia namna gani watu wanavyoandaa maisha yao vizuri kabisa kwa ajili ya kuondoka.
Angalia weza.
Kwa hiyo ndugu yangu, tutumie fikra zetu, muda wetu, mali zetu na nafsi zetu vizuri. Kokote utakapowekeza hivyo vitu, huo ni mtaji tosha, na ndo matokeo yatakuja kulingana na wewe utakavyowekeza huko. All the best, brother Multipurpose.